Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho? Karibuni tena, usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umesubscribe na kila taarifa mbalimbali zitakapokuwepo zinaingia unakuwepo mtu wa kwanza kabisa kuweza kukujua. Tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. So taarifa iliyopo hapa ni kuhusiana na changamoto ambazo ziliweza kutokea jana mpaka kupelekea show ya msanii Harmonize kuweza kusitishwa katikati, ikiwepo inaendelea, kwani magari ya jeshi la polisi yaliweza kuingia na kuweza kusimamisha show hiyo. Anaandika mwenye namnukuu, anasema hivi sasa ni saa 3:45, nipo hapa Tugimbe Hotel Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee, ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu. Akasema kwamba mimi nichukue fursa hii kuomba radhi mashabiki zangu, ndugu zangu waliopoteza muda wao kuja kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa. Naomba radhi. Akasema tena, naomba niishie hapa na nimwachie Mungu mpangaji mkuu, maana ukipanga naye anapanga. Akaongeza tena kwa lugha ya Kiingereza akasema, I'm just trying to chase my dream from my heart. Nimemsamehe yoyote aliyehusika na hili and Mungu amjalie zaidi. Mwisho wa kumnukuu. Na pia mwishoni wakati anamalizia akawakumbusha mashabiki zake katika nchi ya Burundi akiwaambia kwamba Burundi next, akiandika kwamba itakuwa ni tarehe 3 mwezi ujao mwaka huu huu. Pia kutokana na changamoto hizo ambazo zilitokea na zilizua sintofahamu, kwani watu wengi wakabaki wanashangaa kwamba ni nini kinaendelea, mbona show katikati alafu ghafla hivi. Kama mnavyofahamu, hiyo ni show ambazo zinafanyika katika tamasha la Tujipoze ambalo pia linashirikisha wasanii mbalimbali ambao wapo humo ndani, sio Harmonize tu, kuna wasanii kutoka lebo tofauti tofauti, wasanii wengine ambao pia wa kujitegemea wapo, wasanii wa kutosha tu, ila Harmonize ndo anaonekana kama ameihold, yani amelishikilia hilo tamasha, maana yeye ndo kama vile CEO wa hiyo tamasha. So pia leo hii tena asubuhi akaweza pia kutujuza ni kitu gani ambacho kiliendelea. Harmonize akaandika tena katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa RPC pamoja na uongozi wote wa mkoa kwa kusimamia uwepo wetu hapa, hususani ulinzi na usalama wetu, lakini zaidi kudhibiti changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zilitaka kupelekea show yangu jana kutaka kuharibika. Mungu awabariki sana mashabiki zangu, niwaombe radhi kwa kutokuwapa muda wa kutosha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Na ninawashukuru pia mlioamua kuvuta subira mpaka ilipowezekana walau mimi tu kupanda jukwani. Changamoto ni kawaida na waahidi nitarudi Mbeya kwa mara nyingine. Mwisho wa kumnukuu Harmonize. Na pia akasema tena kuwakumbusha mashabiki zake wa Burundi kwamba Burundi next. So Harmonize alichokuwa anatuonyesha ni kwamba baada ya changamoto zile kutokea, lakini leo ametupa mrejesho kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea. Ni kwamba show iliweza kufanyika na watu wakaweza kuenjoy, manake walipanda wasanii wengine, lakini kabla hajapanda yeye tamasha liliweza kusitishwa, na hicho kitu kiliwapelekea baadhi ya mashabiki wa Harmonize kuweza kupata mihemko na kuanza kujiuliza ni nini kinaendelea, mbona Konde Boy hapandi? Mwisho wa siku akaambiwa bwana, tamasha limesitishwa, na wakaendelea kujiuliza zaidi ni nini, na Harmonize hakusita kuwapa taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Kama unavyoelewa siku hizi dunia imekuwa kijiji, so ni rahisi sana kuweza kufanya mawasiliano ya direct au ya moja kwa moja na mashabiki wake. Akaweza kuwapa taarifa hiyo, japokuwa wengi walisikitishwa sana, maanake watu walikuwa wameshalipia viingilio alafu wanapata sintofahamu, show inakatishwa wakati show ilikuwa bado ina muda tu takriban masaa zaidi ya 3 kuweza kuendelea mbele. Lakini mwisho wa siku show ilifanyika na watu wakaenjoy wakafurahi, japokuwa wenyewe wanakuambia walimfurahi Harmonize kwa muda mfupi tu. So alichowaambia ni kwamba nimewaahidi Mbeya nitarudi tena. So hiyo ndo info ambayo ilikuwepo hivi punde, nikasema ngoja nikuchomekee hapa kidogo uweze kujua nini kilichoendelea jana. Kama kawaida usisahau kusubscribe at Jamjicho hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele, utakuwa umesubscribe katika YouTube channel yetu, na kila taarifa ambayo inakuwepo inatokea unaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa. Stay with us, kuwa updated pamoja na sisi. Pamoja.